Unaitwa nani?
Priniva William.
Priva.
Priniva.
Haya, Priniva. Zungumza.
Mimi namshukuru Mungu kwa kweli makuu niliyoyakuta hapa. Nimezunguka sana tangia mwezi wa pili nikisumbuliwa na tumbo na kichomi na damu isiyopona. Lakini yani nimezunguka kila hospitali, nimepelekwa mpaka Shinyanga, nikarudi hamna. Lakini yani nimeenda hata kwa wachungaji nimeenda, wachungaji mbalimbali. Lakini hivyo kuja hapa tangia Jumatatu nilifikiri ni maombi ya kila siku. Nilipokuja hapa Jumatatu wakaniambia maombi ni Alhamisi. Lakini nikamkuta muumini mmoja akanisaidia, akasema nitakusaidia kuombea kwa siku ya leo ili uwe umesubiri mpaka Alhamisi. Akaniombea nikaondoka. Alhamisi nikarudi hapa. Nikaja tangia saa 5 nikasikiliza darasa, nikaingia kwenye maombi. Kwa kweli namshukuru Mungu, damu zimekata, tumbo siumwi tena, kichomi sina tena. Namshukuru Mungu kwa kweli. Na hayo yangu machache.
Piga makofi na vigelegele katika jina la Yesu. Sikiliza maneno hayo. Damu zilikuwa zinatoka mfululizo.
Yaani tangia mwezi wa pili niliingia mwezi wa pili period mpaka huu mwezi wa 7 sitoki kwenye damu na situmii uzazi wa mpango wowote.
I say. Kwa hiyo umezunguka kote huko hakuna majibu. Umetumia mafuta na maji.
Nimeshatumia mafuta na maji na chumvi. Yaani nimezunguka sana.
Kwa manabii hao.
Ndio.
Unanunua.
Nilikuwa nanunua ndio mafuta alikuwa anauza 10,000. Kuna nabii mmoja yuko Bukoba mjini. Mafuta anauza 10,000, maji 1,000 na kuwekea na chumvi.
Kote kazunguka, nothing. Things get worse day after day. Sasa lakini baada ya maombezi tu kwa jina la damu imekata, imekauka. Kwa neno tu. Sikiliza. Wewe unayenitazama, kwa neno tu. Kalisikia neno, kaja kanisani kama ulivyoketi wewe. Wamesikia tu, kasikia neno, kaamini, kapona. Hakuna pesa, hakuna mafuta, hakuna chumvi, hakuna maji. Ni kwa jina la Mnazareti. Usikubali kudanganywa. Usikubali kuuziwa makorokoro haya, kuibiwa. Mwamini Yesu, utaokoka wewe na nyumba yako. Unanitazama, Bishop Robert, nitakuwa Amerika mwezi wa 9. Nataka nikuhakikishie, walete wagonjwa. Nitakuwa Kansas, nitakuwa state hizo mbalimbali. Georgia ndio itakuwa entry point, Atlanta. Nitakuwa Texas, nitakuwa Arizona, nitakuwa Colorado, nitakuwa Kansas, nitakuwa Nebraska, nitakuwa Wisconsin na nitakuwa Idaho. Kwa hiyo state zote hizo na tutakutana uso kwa macho. Njoo walete wagonjwa wako, nitakuombea. Tafuta state jirani tutakayoweza kukutana, tutazungumza. Nitakuombea kanisani, lakini nitakuwa kwa hoteli mbalimbali ambazo nitakuwa kwa ajili ya kukuhudumia, hususan wewe ambaye utapata neema ya kuja katika state mojawapo. Kama unavyoona hapa Afrika, tena kijijini huko Karagwe, watu wanapona. Yesu huyo huyo nitakuja naye Amerika. Usikubali kuzuiwa, usikubali kupewa majukumu. Kuna watu wanaanzisha semina tarehe hizo hizo, huko nako ni kama huku tu. Roho zile zile zinafanya kazi hata kule. Tarehe zile zile na wao wanasema tuna semina ili alimradi kuwazuia watu wa Wasiende kwenye state ambayo bishop anafika. Usikubali kuzuiwa. Ukipewa majukumu waachie, waambie waziwazi, naenda kukutana na mtumishi wa Bwana. Kama wanakuchukia wakuchukie, maana wameshindwa kukuponya. Sasa bora wewe utafute uzima, maana matatizo ya kwako unala macho mwenyewe, uli mwenyewe, matatizo ni ya kwako. Huyo mtu hatakusaidia chochote. Tia bidii, sikiliza maneno haya. Kama unavyoona kwenye kongamano hapo, watu wanazuiwa lakini wanakata kamba, wanakuja wanajaa. Wewe nawe usikose katika state mojawapo. Dada, unayo furaha?
Ndio.
Unawaambiaje wanaokutazama na kukusikia, hasa hususan wale wanaozunguka na maji na mafuta?
Yaani nasema waachane nayo. Waje hapa waombee wapone. Maana mimi nimezunguka sana na nimesumbuka sana.
Aya, asante, ujumbe umefika. Yesu akuponye kabisa, muujiza wa kwako. Kadri unavyokaa kwenye neno, mateso haya yawe mbali na wewe katika jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Enenda na uzima wako.